Thank God for this great moment He has given us.
Ya wakati mzuri ambao ametupa. Haleluya.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri aliotupa wa kukaa katika uwepo wake, lakini na kupokea kutoka kwake.
We are grateful to God for this great moment
Amen.
to stay in His presence and to receive from Him.
Ni neema, ni neema.
It's a great His grace.
Toka tumeanza tumeona mkono wa Mungu na tumeona nguvu za Mungu zikituhudumia.
Since we started, we have seen the hand of God and we have seen the power of God ministering unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Andiko letu kuu kwenye mfungo wetu wa siku 9 wa kazi kubwa, mambo makubwa na matokeo makubwa ni Yohana 14:12.
Our foundational scripture in this fasting for great works is John chapter 14 verse 12.
Yohana 14:12.
John 14 verse 12.
Amen.
Amen.
Tusome kwa pamoja.
Let's read together.
Anasema, amin nawaambie,
I say unto you, he who believes in me, the works that I do, he also shall do.
nizifanyazo naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Even greater works than this shall he do, for I go to the Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo anatuwekea msingi mzuri kwamba yeye alichokuwa anakifanya duniani kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu alihubiri.
Jesus Christ puts the foundation to us that what he was doing on earth, to preach the gospel of the kingdom of God, because Jesus preached.
Maandiko yanaonyesha kwamba Yesu alihubiri na alihubiri injili pia ya toba, ya watu kugeuka, amen, kuziacha njia zao mbaya na kumgeukia Mungu.
The scripture shows Jesus preached, and he preached the gospel of repentance, people to turn, amen, to leave their evil works and turn to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Yesu Kristo aliyehubiri kama maandiko yanavyoonyesha, anasema kwamba kile alichokuwa anakifanya ni kazi.
So Jesus Christ who preached, as the scriptures show, it says that what he was doing, it was a work.
Kile alichokuwa anakifanya ni kazi.
What he was doing, it was a work.
Amen.
Amen.
Kile alichokuwa anakifanya ni nini? Ni kazi.
What he was doing was a work.
Ukisoma kwenye ile Mathayo 4:17,
In Matthew chapter 4, verse 17, it says, since that time Jesus started preaching
anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
and saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Kwa hiyo Yesu Kristo pia alikuwa anahubiri.
So Jesus Christ was also preaching.
Kile alichokifanya Yesu anasema ni kazi.
What Jesus did, he said it was work.
Kile alichokifanya Yesu anakiita kazi.
What Jesus did, he called it work.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo aliponya wagonjwa.
Jesus Christ healed the sick.
Kusoma kwenye kitabu hicho cha Mathayo sura ya 4.
If you read in the book of Matthew, amen, verse 23, verse 23, the scripture shows clearly
Amen. Mstari wa 23. Mstari wa 23. Maandiko anaweka wazi. Anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha na katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
he went all over Galilee, teaching in his synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing every disease and infirmity of people.
Kwa hiyo kuhubiri, Yesu anasema ni kazi.
So Jesus says to preach is a work, to heal the sick is the work.
Kuponya wagonjwa, Yesu anasema ni kazi. Amen.
Amen.
Aliponya wagonjwa, alitoa pepo, alihubiri habari njema ya ufalme.
He healed the sick, he cast out demons, he preached the good news of the kingdom.
Hiyo kazi ndiyo ambayo Yesu alifanya.
That's the work which Jesus did.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwenye ile andiko letu kuu Yesu anaposema
So in that core scripture where Jesus says,
aniaminiaye mimi atafanya kazi nizifanyazo,
he who believes in me shall do the works that I did.
anasema yeye naye atazifanya.
He also shall do.
Kwa hiyo wote imetupasa kufanya kazi ambazo Yesu alizifanya.
All of us are supposed to do the works that Jesus did.
Na nikusaidie kwenye hilo andiko kwa namba moja, kuna kazi ambazo Yesu amezifanya
And let me help you in that scripture. The first point, there are works that Jesus did, but they are not written.
lakini hazijaandikwa. Amen.
Amen.
Mwandishi wa kitabu cha Yohana
The writer of the book of John,
anasema kama ingeandikwa yote ambayo Yesu aliyafanya,
he says, if all the things were written which Jesus did, the world could not be enough.
ulimwengu usingetosha. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yohana 20:31 kuanzia mstari wa 30.
John 20 verse 31. From verse 30.
Yohana 20:30 31.
John 20 verse 30 to 31.
Yohana 20:30 31.
John 20, 30 to 31.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema, rekebisha tena screen.
It says,
Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
there are other signs that Jesus did in front of his disciples,
zisizoandikwa katika kitabu hiki.
which are not written in this book.
Anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
But these are written that ye might believe that Jesus is Christ.
Amen. Ya kwamba Yesu ni nani?
Amen. That Jesus is
Ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
the Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mambo ambayo Yesu alifanya ni mengi.
The things that Jesus did are many.
Kwa hiyo jambo la kwanza katika ufunuo wa wazi, katika ufunuo wa wazi, katika ufunuo wa wazi, imetupasa Kuyafanya yote yaliyoandikwa ambayo Yesu aliyafanya.
The first thing in the open revelation, the open revelation, the open revelation, We are supposed to do all things that are written that Jesus did.
Hayo Yesu anasema ni kazi.
Those things Jesus says it is a work.
Lakini katika ufunuo wa siri
But in the second revelation,
imetupasa kuyafanya hata yale ambayo hayajaandikwa,
we should do the things that are not written, but Jesus did them in front of his disciples.
lakini Yesu aliyafanya tena mbele ya wanafunzi wake. Lakini zaidi Yesu sasa anasema tukiwa na imani katika yeye tutafanya zaidi ya aliyoyafanya.
And more, he says, if we have faith in him, we shall do more than what he did.
Nataka kila mmoja nikulete kwenye eneo la maono makubwa
I want every one of you to bring you to the place of big vision and faith in great works
na imani katika mambo makubwa, kuanzia kwenye kazi ya Mungu.
from the work of God.
Kama unaamini binafsi,
If you believe individually, you're enough to do greater works.
unatosha kabisa kufanya mambo makubwa. Baada ya kusikia mafundisho haya, nataka imani yako ianze na kazi ya Mungu.
After hearing this teaching, I want your faith to start with the ministry of God.
Nataka ndani ya moyo wako uanze kutamani kuona kupanuka kwa huduma hii,
In your heart, I want you to desire to see the expansion of this ministry, or the growth of this ministry.
kuendelea kwa huduma hii, kwa sababu kama hiki unachokisikia unakiri kwamba ni kitu kizuri,
Because what you're hearing, if you believe that it's a good thing,
basi ni hakika kwamba wanapaswa kusikia watu wengi zaidi.
it's sure that many people must hear this.
Jaribu kufikiri toka siku ya kwanza tumeanza kuomba, kama tungekuwa tunaomba watu 10,000,
Try to imagine since the first day we started praying, if we are praying 10,000 people,
ninaamini matokeo yangekuwa makubwa pia zaidi.
I believe the results should have been bigger.
Lakini mafundisho ambayo umeyasikia, kama ungekuwa wanasikia watu 10,000,
But the teachings that you have heard, if they had 10,000 people, 10,000 people, it means we could have turned a lot of people.
watu 10,000, maana yake tungekuwa tumegeuza watu wengi zaidi. Lakini ikiwa tuko kwenye kiwango hicho, kuna wanaotutazama kwenye television, kuna wanaotusikiliza kwenye redio, kuna wanaotutazama kwenye mitandao ya kijamii, maana yake impact inakuwa kubwa zaidi.
But if we have that in that level, there are people who are watching us in the TV. There are people who are hearing us in the radio. There are people who are watching us in social media platforms. So the impact is bigger also.
Kwa hiyo tunapozungumzia kazi kubwa,
When we speak about greater work,
sitaki uibinafsishe
I don't want you to take it individually, that in a kind that is not right.
kwa namna isiyo njema. Ninataka uchukulie I want you to take it personal.
Nataka uchukulie kibinafsi, it is yours.
Ni ya kwako, ni ya kwako, amen. Kwamba you are the one that you are responsible to perform these greater works.
Wewe ndio unayewajibika kufanya hizi kazi kubwa.
Hallelujah. But I want you to understand that it is not for you as you.
Hallelujah. Lakini nataka uelewe kwamba sio kwa ajili ya wewe kama wewe, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
It has to be for the kingdom of God. It has to be for the kingdom of God.
Lazima iwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
If I prophesy to your life that your business will expand, you will start to see financial breakthroughs.
Kama nikitabiri juu ya maisha yako kwamba biashara yako itapanuka, utaanza kuona upenyo wa kiuchumi.
What is in your mind?
Ni kitu gani kiko kwenye akili yako?
Amen.
Amen.
Sio tu kwamba uwe navyo vingi
It's not that you should have a lot of things and it should end there.
alafu ishie hapo. Nataka kila kazi kubwa uiunganishe na ufalme wa Mungu.
I want each and every great work, you should connect it to the kingdom of God.
Ukifikiria kuwa na biashara kubwa, iwe ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
If you think of having a great business, it should be for the kingdom of God.
Ukifikiria kushika fedha nyingi, iwe ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
If you think of having much money, it should be for the kingdom of God.
Ukifikiria kuwa na familia nzuri, iwe ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
If you think to have a good family, it should be for the kingdom of God.
Ukifikiria kumiliki na kutawala,
If you think to have great things and to have dominion, should be for the kingdom of God.
iwe ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sitaki kufikiria tu kwamba nifanikiwe tu ili watu wanione.
I don't want you to think that I should be successful for people to see me.
Hapana, ninataka uwe na huu moyo kwamba kila hatua anaonipa Mungu ni kwa ajili ya ufalme wake.
You should have this heart that every step that God is giving you is for his kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo ndio msingi wa kazi kubwa ambazo Yesu Kristo anasema tukiwa na imani katika yeye, anatuhakikishia tutafanya kubwa kuliko alizozifanya.
And that's the foundation of greater works that Jesus Christ says, if we have faith in him, he assures us we will do greater works, even more than what he did.
Ni zipi alizofanya Yesu?
What are the greater works that he did?
Maandiko yanatuonyesha kwenye mwanzo wa Injili ya Kristo
The scripture shows us in the beginning of the gospel of Jesus, he started by preaching, walking around
alianza kwa kuhubiri, akizunguka akizunguka kwenye vijiji.
in the villages.
Amen.
Amen.
Na akazunguka kwanza Galilaya yote,
And he went also to all the Galilee.
ile 4:23
Chapter 4, verse 23.
anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme.
It says he was going through all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the good news of the kingdom.
Alikuwa akizunguka Katika Galilaya yote.
He was walking around all the Galilee.
Katika hali ya halisi ni kwamba bado hatujazunguka Dar es Salaam yote.
In the actual sense, we have not walked all over Dar es Salaam.
Na tunajifunza hapa, tunachukua imani ya kufanya zaidi ya alivyofanya Yesu.
And we learn this, we take this faith of doing more than what Jesus did.
Yesu aliwahi kuzunguka, sio kwenye, achana tu kabla ya kwenda kwenye miji mingine, aliwahi kuzunguka kwenye mji mmoja wote kabla ya kutoka kwenda kwenye miji mingine, kabla ya kuwa na matawi, alizunguka Galilaya yote, habari zake zikaenea.
Jesus, not before going to other cities, he went around all the city before he went to another other cities, before he had branches, he went around all Galilee. His news went around.
Kilichofanyika Galilaya kikahubiri mpaka kwenye miji mingine.
What was done in Galilee was preached also in other cities.
Kwa hiyo alipokwenda, men they were not surprised.
So watu hawakushangazwa when he went.
Kama Yesu aliweza kuzunguka Galilaya yote, na RGG Ministries International tunataka kuipeleka injili ulimwenguni kote, tunasema ngoja tuzunguke Dar es Salaam yote.
If Jesus was able to walk around all Galilee, RGG Ministries International, we want to take the gospel all over the world. We say, wait, let us go around all Dar es Salaam.
Utaona kuna vitu tunahitaji.
We see the things we need.
Yesu hakuwa na gari, alipanda punda.
Jesus didn't have a car. He walked with a donkey.
Yesu hakuwa na, wakati huo hakukuwa na ndege, lakini aliweza kuzunguka mji wote.
He didn't, there was no airplane. But he was able to go around all the city.
Yesu hakuwa na Facebook, WhatsApp, hakuwa na YouTube, lakini aliweza kuwafikia watu wengi.
He didn't have Facebook or WhatsApp. He didn't have YouTube. But he was able to reach a lot of people.
Na anasema kwamba tukiwa na imani katika yeye tutafanya kazi kubwa.
And he says, if we have faith in him, we will do greater work.
Nakupa siri siku ya leo, serving for greater works.
I'm giving you a mystery this day. Kutumika kwa ajili ya mambo makubwa.
Amen.
Amen.
Moja ya kanuni ya kuweza kufanya mambo makubwa ni utumishi.
One of the principles of doing greater works is serving.
Bless yourself in the ministry, in the church of God as a servant.
Jiweke mwenyewe kwenye nafasi ya huduma, kwenye kanisa la Mungu kama mtumishi.
Decide to serve no matter the level of finance, of education, whether it seems like small or greater one.
Amua kutumika, haijalishi kiwango cha uchumi wako, cha elimu, hata kama inaonekana kama ni ndogo au ni kubwa, amua kutumika.
Decide to serve. Even if you become a regional commissioner,
Hata kama ukija kuwa mkuu wa mkoa,
but you understand that I am a servant of God, I will serve.
unaelewa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nitatumika.
Sitaacha kusafisha kanisani,
I will not stop cleaning the church because I am a district commissioner.
kusafisha kwa sababu nimekuwa mkuu wa wilaya. Sitaacha kubeba mkoba wa mchungaji
I will not stop carrying the things of the pastor just because I am a minister.
kwa sababu nimekuwa waziri. I'm a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I know this is the order in the kingdom for I to experience greater things, to bless myself as a servant of God in the kingdom.
Ninajua kwamba huu ni utaratibu katika ufalme ili mimi nione mambo makubwa. Lazima nijiweke mwenyewe kama mtumishi wa Mungu katika ufalme.
Amen.
Amen.
Sasa kama Yesu Kristo hakuwa na hivi vyote, lakini alitikisa Galilaya, akatikisa na mikoa mingine.
If Jesus Christ didn't have all these things, but he shaped Galilee and he shaped other cities.
Leo tuna mitandao ya kijamii, leo tuna TV, leo tuna redio, leo tuna ndege, leo tuna magari.
Today we have social media. Today we have television. We have radio stations. We have airplanes. We have cars.
Na Yesu anasema mkiwa na imani, sio kwamba mna nini, mkiwa tu na imani ndani yangu mtafanya kazi kubwa kuliko hizo nilizozifanya.
And Jesus says, if you have faith, if you have only faith in you, in him, you will do greater works more than those that I did.
Sasa nataka niwaone watu ambao wanaamini, nataka niwaone watu ambao wanaamini kwamba kweli tunaweza kufanya kazi kubwa kwa sababu Yesu amesema na sisi tumeamini.
So I want to see people who believe that truly we can do greater works because Jesus Christ has said, and we have believed.
Kwa hiyo tayari tunao uwezo wa kufanya kazi kubwa.
So we have the ability to do greater works.
Kama Yesu hakuwa na magari, kama Yesu hakuwa na ndege, kama Yesu hakuwa na YouTube, lakini aliitawala Galilaya yote.
If Jesus didn't have cars, Jesus didn't have airplane, Jesus didn't have YouTube, but he dominated Galilee.
Dar es Salaam ni ndogo kwetu.
Jerusalem is small to us.
Dar es Salaam ni ndogo kwetu.
Jerusalem is small to us.
Dar es Salaam ni ndogo kwetu.
Jerusalem is small to us.
Ule ule umoja waliokuwa nao wanafunzi wa Yesu, Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, wakaenda kila kijiji.
The same unity that they had the disciples of Jesus. Matthew chapter 10 verse 1. They went all over the villages from verse 8.
Ukisoma kuanzia na ule mstari wa 8, wakaenda wakatoa pepo, wakaponya na wagonjwa, wakafufua na wafu.
They went, they cast out demons. They healed the sick. They raised the dead.
Huo huo umoja na sisi tunao leo, we can do more than that.
That same unity, we have that unity. Tunaweza kufanya zaidi ya hivyo.
We can do more than that.
Tunaweza kufanya zaidi ya hivyo.
We can do more than that.
Tunaweza kufanya zaidi ya hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Sema ninaweza kufanya zaidi.
Hallelujah. Say, I can do more.
Sema leo ninaweza kufanya zaidi.
Today, I can do more.
Ninaweza kufanya zaidi.
I can do more.
Ninaweza kufanya zaidi.
I can do more.
Tunaweza kufanya zaidi.
We can do more.
Kwa hiyo kama tunataka kufanya zaidi ya Yesu, maanake kuna kasi ambayo tunapaswa kuwa nayo ili tuweze kufanya kwa utofauti.
If you want to do more than Jesus, it means there's a speed that we must have to do differently.
Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure, kwa sababu inawezekana na kuna uwezo uko ndani yenu.
Hallelujah. Jesus told his disciples, kill the sick, raise the dead, cleanse the lepers, and cast out demons. You have get free, give free.
Na Paulo mtume anatuambia roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu.
There's an ability in you. And Paul says, the same spirit that raised Jesus from the dead lives in us.
Maanake yule Roho Mtakatifu alifanya nini?
It means the Holy Spirit, what does he do?
Huyo Roho alifanya nini?
What did the Holy Spirit do?
Matendo ya Mitume 10:38 inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Acts chapter 10 verse 38. The news of the gospel of Jesus, Jesus of Nazareth. The way God anointed him with the Spirit and with power, and he went all about doing good works and healing all that were tortured with the devil.
Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo alitiwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko.
So Jesus Christ was anointed by God with the Holy Spirit and with power, and he went all about, all about.
Kama Yesu alizunguka huko na huko ili atende kazi njema, kama alizunguka kilomita labda 20, maanake sisi tunatakiwa twende beyond, tuzunguke zaidi, tuende zaidi.
If Jesus went all about, going to do good works, if he went maybe 20 kilometers, we must go beyond. We must go beyond more.
Watu wa Mungu, tuko pamoja.
People of God, are we together?
I know that some people they understand me.
Ninajua kuna watu wananielewa.
Ninachokiongelea hapa, nataka ufahamu wako ufunguke kwamba injili tuliyoipokea sio ya Madale Msumi.
What I speak about here, I want to understand to open. The gospel that we preach is not only Madale and Msumi.
Injili tuliyoipokea ni injili ya mbinguni, na Mungu ametutuma duniani na amesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
The gospel you have received is the gospel of heaven. And Jesus has sent us on earth to go all over the earth to preach the gospel to all people.
Kwa hiyo tunapozungumzia kuzunguka huku na huko, nataka uione Korea Kusini, nataka uione Korea Kaskazini, nataka uione China, nataka uione Marekani, nataka uione Brazil, nataka uone nchi za Afrika, that we are going there to preach the gospel, to preach the gospel.
So walking all about, see Korea, South Korea, North Korea, China, America, Brazil. I want to see African nations. Tunaenda huko kuhubiri Injili, kuhubiri Injili.
Watu wakati huo walishangaa, wakasema habari njema inaweza kutoka Nazareti?
People of that time, they were amazed. They said, the good news can come from Nazareth.
Habari njema inaweza kutoka Nazareti?
Good things can come from Nazareth.
Hawakuamini kwamba Mnazarayo Yesu Kristo
They did not believe that a Nazarite, Jesus Christ, was able.
ametokea Nazareti.
He came from Nazareth.
Haleluya.
Amen.
Ametokea wapi? Ni sawa na tajiri atokee Vingunguti.
He came from,
Haleluya. Unashangaa kwamba inawezekanaje?
you are amazed. How is it possible?
Inawezekanaje bilionea?
How is it possible a billionaire?
Sasa sikiliza nikwambie, wakati huu wa kwetu ni wakati wa tofauti.
Let me tell you. In our times, it's a different time.
Inawezekana haijawahi kutokea, lakini kwa sababu
Maybe it never happened, but because I am speaking this because they are going to happen.
ninayasema ni kwa sababu yanaenda kutokea. Inawezekana haijawahi kutokea kwamba Watanzania waende nchi nyingine wapokelewe kwa heshima, wapokelewe kwa thamani, kwa sababu wamekuja kuhubiri, wapokelewe kwa sababu wamekuja kuvuna roho za watu, wajaze uwanja wa viwanja vya mipira, watu zaidi ya 80,000, watu zaidi ya 60,000 wakusanyike kusikia.
Maybe it never happened in Tanzania to go to other nations and be received in honor because they came to preach. They are honored because they came to fill stadiums, more than 80,000 people, more than 60,000 people to gather to hear.
Lakini wakati umekuja, na kupitia RGG utayaona haya kwa macho yako katika jina la Yesu.
But the time has come, and through RGG, you will see this with your eyes. In the name of Jesus, you will see this with your eyes.
Utayaona haya kwa macho yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
For us to be international is an open sign that the boundary has been removed, limitations has been broken.
Ili sisi tuwe watu wa kimataifa ni ishara kwamba mipaka imeondolewa, mipaka imevunjika, tumepewa nguvu, tumepakwa mafuta kuvuka mipaka na kupeleka injili ya Kristo kwenye mataifa mengine.
We have been given the power, we have been anointed to cross borders, to take the gospel of Christ into other nations. The fact that other people from other nations, they bless us, they listen our sermons,
Ile kwamba watu wa mataifa mengine wanatubariki, wanasikiliza ujumbe wetu, wanatufuatilia, wengine wananyenyekea chini yetu, ni ishara kwamba Mungu ametupa mamlaka juu ya mataifa.
they follow us, even others, they submit to us. It's a sign that God, He has given us mandate for nations. Hallelujah.
Amen.
Kama Yesu Kristo aliweza kufanya hayo, nategemea leo tufanye zaidi.
If Jesus Christ was able to do all these things, I expect us to do more.
Sasa kwa nini kila ambacho Mungu anakifanya kama kazi kubwa kinachotokea, maanake uwezo anakupa kufanya kazi kubwa.
Why is it that the thing that God is doing as greater works, He gives you ability to do greater works?
Kwa nini kinachotokea usikibinafsishe, ukifanye ni cha ufalme?
What happens? Why don't you make it personal and make it to be the kingdom?
Kwa sababu leo ili tuzunguke, tutahitaji gari, tutahitaji ndege, tutahitaji fedha.
Because today, for us to go around, we must have the car, we must have airplanes, we must have money.
Hizi fedha zitatoka kwa nani?
Where will this money come from?
Hatutazitoa kwa wafadhili.
We will not bring them from sponsors.
Unataka tuzitoe kwa wafadhili?
Do you want us to
Amen.
ambao watakupa fedha leo na kesho watataka mwanaume kwa mwanaume wafundishwe ndoa kwenye kanisa leo.
Learn from sponsors will give you money today, and later they will want you to be gay.
No, manake zitatoka kwenye mikono ya watakatifu.
You come from the hands of holy men.
Hayo magari yatatoka kwenye mikono ya watakatifu, kwa sababu umeutoa moyo wako kwamba hizi kazi kubwa zinazotokea sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Cars will come from hands of holy men. Because you have given your heart, these greater works that are happening is not for me alone, it's for the kingdom of God.
Hakuna namna hautafanikiwa.
There's no way you will not prosper.
Hakuna kitu kitakachokuzuia usifanikiwe.
There's nothing that will hinder you from prospering.
Dhamiria tu kutoka kwenye moyo wako.
You must decide from your heart.
Dhamiria kutoka kwenye moyo wako kwamba these millions and billions of money that I'm about to hold is not only for me, not only for myself, but also for the kingdom.
Decide from your heart. Haya mamilioni ya pesa ninaokwenda kuyashika sio kwa ajili yangu peke yangu, sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya ufalme.
You will see how God will prosper you.
Utaona jinsi Mungu atakufanikisha, utaona jinsi Mungu atakuinua, kwa sababu anataka watu watakao kuwa baraka baada ya kubarikiwa ndani ya kanisa kwa ajili ya ufalme.
You will see how God will raise you. Because He wants men that will become a blessing after being blessed in the church for the kingdom. Amen.
Amen.
Sema ni mimi hapa.
Say it is me.
Sema ni mimi hapa.
Say it is me.
Utumishi ni kanuni ya kazi kubwa.
Serving is a principle of greater works.
Mitume walimtumikia Mungu kwa namna ya ajabu.
The apostles served God in a very strange way, and they reached the place.
Wakafika mahali watu wakawaita wapindua ulimwengu.
People called them
Wakawa wanasema wale wapindua ulimwengu wamefika huku nako.
people who overthrow the world. Those people who overthrow the world have also come here.
Amen. Wanaitwa nani? Wapindua ulimwengu.
The overthrowers of the world.
Fungua hilo andiko. Wakasema wale wapindua ulimwengu wamefika huku kwetu, wamekuja huku kwetu.
Open that scripture. Those who overthrow the world, they came even unto us. They came even unto us.
Manake ninachojifunza ni kwamba kazi ambayo walikuwa wanafanya mitume
It means what I learned is this. The works that the apostles did
ilikuwa ni kazi ya kimapinduzi.
was a work of revolution.
Uamsho wao haukuwa wa kawaida.
Their revival was not normal.
Walipoingia kwa wapagani waliamini.
When they entered to pagans, they believed.
Walipoingia kwa watu wa dini waliacha dini zao kumwamini Kristo.
When they entered to religious people, they left their religion and believed in Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
They believed in Christ.
Waliamini katika Kristo.
They preached the gospel to the level that men called them the world shakers, the revivalists,
Walihubiri Injili kwa kiwango ambacho watu waliwaita wapindua ulimwengu, watu wa uamsho,
revolution, they call revolution what?
watu wa mapinduzi.
Hallelujah.
Amen.
Watu wa mapinduzi. Tusome maandiko. Hallelujah.
Let's read the scriptures. Hallelujah.
Wapindua ulimwengu.
World shakers.
Hallelujah.
Amen.
Sema ninaamini kwenye utumishi, kwenye kutumika kama
Say, I believe in servanthood, in serving as
kazi kubwa, kama kanuni ya kazi kubwa katika jina la Yesu.
a principle of greater works in the name of Jesus.
Wale wapinduao
Those who
ulimwengu.
shake the world.
17:6 anasema na walipowakosa wakaokota Yesu na baadhi watu hao waliopindua ulimwengu,
17 verse 6. When they couldn't find them, these people that have destroyed the world,
wamefika huku nako.
they came also into this place.
Amen.
Amen.
Inaweza kuwa unasikia haya yanaonekana ni magumu kwako.
Maybe you hear this and you see it is difficult.
Baba, mimi nimekuja tu niombewe sasa. I'm telling you, I actually give you the secret that will change your life.
Ninakupa siri itakayobadilisha maisha yako.
Be committed in the kingdom.
Jitoe kwenye ufalme.
Be committed for the work of God.
Jitoe kwenye kazi ya Mungu.
See yourself as a servant of God.
Jione kama mtumishi wa Mungu.
Decide to serve.
Amua kutumika.
Tukisema tunakutana saa 4, wewe njoo saa 2, njoo saa 3.
If you say we gather at 10, come at 8, come at 9.
Unajisikiaje kuja?
How do you feel?
Nani amekupangia kiti?
Who
Nani amesafisha hilo eneo? Nani ameandaa mazingira kwa ajili yako?
cleaned this place? Who prepared the place for you?
Hakuna mtu wa kufanya kwa ajili yako. Hata kama ukija unaona wengine wamefanya, usiridhike.
Even if you see people have done, don't be.
Find something to do in the church. Tafuta kitu cha kufanya kwenye kanisa. Amen.
Amen.
Tafuta jukumu la kufanya.
Find a responsibility to do in church.
Hakikisha ukijitazama unaona kabisa mimi ni sehemu ya kazi ya Mungu, ni sababu ya watu wengine kuja, ni sababu ya vitu vingine kufanyika, ni sababu ya mambo mengine kufanikiwa.
Make sure if you see yourself, be a part of the work of God. You are the reason for people to come. You are the reason for other things to be done, other things to succeed.
See yourself as a servant of God.
Jione kama mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka nikupe siri za kutumika.
I want to give you a secret of serving.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya 54:17.
If you read in the book of Isaiah chapter 57, chapter 54 verse 17.
54:17. Wewe tunasomaga 54:17. 54:17.
54 verse 17.
Amen. 54:17. Isaya 54:17. Tusome kwa sauti. 1 2 3. Silaha itakayofanyika juu yako, haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Any accuser that takes you to court will be dismissed as a lie.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
This is what God's servant can expect. I will see to it that everything works out for the best.
Unaweza kuishia tu njiani ukasema kila silaha itakayofanikiwa juu yangu haitafanikiwa.
You can say all the weapon that has.
Lakini angalia huu mstari wa mwisho baada ya nukta, tusome anasemaje?
Look at this last sentence. It says,
Tusome. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi.
this is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me.
Ulinzi huu unapatikana kwenye utumishi.
This protection comes in serving.
Kwa hiyo Mungu anasema yeyote anayenitumikia hakuna silaha, hakuna silaha itakayofanikiwa juu yake.
So God is saying, anyone who serves me, there is no weapon, there is no weapon that is fashioned that will succeed.
Leo unaniona leo kuna ulinzi mkubwa ninao.
Do you see me today? There's a great protection I have.
Sasa ulinzi wa kimwili
So the physical protection,
ninalindwa tu kisheria kama mwananchi mwingine.
I'm protected as a citizen.
Ila leo nikiteuliwa tu kwamba nimekuwa mkuu wa mkoa,
But today, if I am appointed as a regional commissioner, you see there's a certain protection I'm given.
utaona kuna ulinzi ninapewa. Nikitumbuliwa tu nikaambiwa ametolewa kwenye ukuu wa mkoa, utaona sio tu nimepoteza ukuu wa mkoa, nimepoteza na ulinzi wote.
If I'm removed from that position, I will not lose only that position, I will lose even the protection and defense.
Kwa hiyo huo ulinzi niliopewa, nilipewa kwa sababu ya nafasi ya mkuu wa mkoa.
That protection that I've been given, I was given because of the position of the regional commissioner.
Kwa hiyo kwenye hili andiko anazungumzia watoto wote wa Mungu wanalindwa, lakini they have to understand this pattern of serving God.
In this scripture, it says that all the children of God are protected. Lakini lazima waelewe huu utaratibu wa kumtumikia Mungu ni utaratibu ambao unawaalika
It is the pattern which invites them to the world of divine protection, where that no weapon fashioned against them will prosper.
kwenye eneo la ulinzi wa kimungu ambapo hakuna silaha iliyoundwa kinyume chao itakaofanikiwa.
Kwa hiyo anasema huu ni urithi wa watumishi wa Bwana, sio ahadi, ni urithi.
This is the heritage of the servants of God. It's not a promise, it's the heritage.
Ile kwamba namtumikia Mungu, kuna kitu ninafanya kanisani, kuna kitu ninafanya kwenye Injili, kuna kitu ninafanya kwenye ufalme wa Mungu, kuna ulinzi ninao ambao hautaruhusu silaha yoyote ifanikiwe juu yangu.
The fact that I serve God, there's something I'm doing in church, there's something I'm doing in the gospel, there's something I'm doing in the kingdom of God. There's a protection I have that will not allow any weapon that will prosper over me.
Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, ili niasimulie matendo ya Bwana.
David says, I will not die, but I will live, that I may proclaim the good works of God.
Amen.
Amen.
Wengi huwa wanaishia tu kwamba sitakufa bali nitaishi.
People end there that say, I will not die, I will live.
Unaishi ukifanya nini?
Why do you live?
Daudi ana uhakika kwamba anakataa.
David showed that
Ni kweli kuna wanawinda roho yangu, lakini anasema kwa ujasiri, I will not die.
it's true there are people who are seeking to kill me, but he says, sitakufa, sitakufa.
I will not die. Why you will not die?
Kwa nini utakufa?
I will live to proclaim the goodness of my God, the works of my God, the gospel.
Kwa sababu nitaishi kutangaza matendo makuu ya Mungu, kazi kubwa za Mungu, Injili.
Kwa sababu ninaishi ili nihubiri, ninaishi ili niwahudumie wengine, ninaishi ili nivune roho za watu.
Because I live that I may preach, I live that I may minister to others, I live that I may bring people to Christ.
Sitakufa bali nitaishi.
I will not die, but I will live.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya utumishi.
Because of serving.
Sijui kama unaelewa.
I don't think if you understand this.
Kwa hiyo sitakufa, sitakufa.
I will not die. I will not die.
Unabaki ukifanya nini?
What are you doing?
Msaidie mwenzako please. We want to see scriptures. Sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo ya nani?
I will not die, but I will live, that I may proclaim the works of God.
Ya Bwana. Amen.
The works of God. Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya pili,
If you read in the book of 1 Samuel, chapter 2,
mstari wa 10.
verse 10.
Samuel wa kwanza 2:10.
1 Samuel 2, verse 10.
Samuel wa kwanza 2:10.
1 Samuel 2, verse 10.
Samuel wa kwanza 2.
1 Samuel.
Hivi watu tuko pamoja?
Are we together, people of God?
Are we together? Samuel wa kwanza 2:10.
Tuko pamoja? 1 Samuel 2, verse 10.
Samuel wa kwanza 2:10.
1 Samuel 2, verse 10.
Nataka uweze kuona na nitakuonyesha maandiko mengi hapa.
I want you to see, and I will show you a lot of scriptures for you to see the importance of serving.
Uone umuhimu wa kutumika. Anasema hivi, tusome kwa pamoja wote kwa sauti.
It says, let's read together loudly.
1 2 3. Umetoka Kiingereza tu. Watu watajing'ata ulimi hapa. Nataka watu wajitafune. Haya, 1 2 3. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
The adversaries of the Lord shall be broken.
Wanaoshindana na nani?
Those who fight,
Wanaoshindana na nani?
Unajua, ukiwa mtumishi wa Mungu, wanaoshindana na wewe wao wanaweza kufikiri wanashindana na wewe, lakini kiuhalisia wanashindana na Bwana, na washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Compete with the Lord. If you are a servant of God, those who fight against you, they may think they're fighting against you, but in reality, they are fighting against the Lord. And those who fight against the Lord, they shall be broken to pieces.
Anasema toka mbinguni atawapiga kwa radi.
Says, out of heaven shall he thunder upon them.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu, atampa mtumishi wake nguvu.
The Lord shall judge the ends of the earth, and shall give strength unto his king, and shall give strength unto his servant, and exalt the horn of his anointed.
Anasema na kuitukuza pembe ya mtumishi wake, pembe ya masihi wake.
The horn of his anointed.
Masihi manake mpakwa mafuta.
The one who is anointed.
The fact that you are anointed, the anointing in your life, it is a divine protection that touch not, touch not, touch not.
Kitendo kwamba umepakwa mafuta, ule upako kwenye maisha yako ni ulinzi wa kimungu ambao unasema usiguse, usimguse.
Angalia, anasema kitabu cha Zaburi,
It says in the book of Psalms,
msiwaguse nabii zangu,
touch not my anointed
msiwaguse masihi wangu, wala usimzuru nini nabii zangu, msiwazuru nabii zangu.
and not touch my prophets.
Touch not my anointed. Wale ambao Mungu anasema wasiguswe ni waliopakwa mafuta.
Usiwaguse masihi wangu. Those who God says you should not touch it, those who are anointed.
Amen. Ni waliopakwa nini?
The ones who are anointed.
Mafuta. Ni waliopakwa nini, watu wa Mungu?
The ones who are what?
Mafuta. Zaburi ya 105 mstari wa 15.
Psalms chapter 105 verse 15.
Akasema msiwaguse masihi wangu.
Touch not my anointed.
Mungu amezuia msiwaguse masihi wangu, msiwadhuru nabii zangu.
God has prohibited, touch not my anointed. Do my prophets no harm.
Msiwaguse masihi wangu kwa sababu ni wapakwa mafuta, kwa sababu ni watumishi wangu, kwa sababu wanakwenda kuhubiri na kuwaleta wengine kanisani, kwa sababu huwa wanafanya kazi fulani kanisani, kwa sababu huwa wanatumika.
Touch not my anointed. Because they are anointed. Because they are my servants. Because they are going to preach and bring people in church. Because they are doing a certain work in church. Because they are serving.
Tayari hamruhusiwi kuwagusa.
You are not allowed to touch them.
Touch not my anointed. Na hii haifanyiki tu kwako, ile tu tayari wewe ni mpakwa mafuta, sio kwamba tu hautaguswa wewe.
Usiwaguse wapakwa mafuta wangu. It's not only for you. The fact that you are already anointed, it's not because there are people will not be touched because of you.
Kuna wengine hawataguswa kwa sababu ya wewe, because you are serving God.
Kwa sababu unamtumikia Mungu, ule ulinzi wa Mungu uko juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya ndugu zako, nao wanalindwa.
That divine protection is also over your family, over your children, over your relatives. They are also protected. Some of them, they will be saved from the kind of accident or death
Wengine wao wataokolewa mbali na ajali au kifo, kwa sababu wewe umepakwa mafuta, umepakwa mafuta, umepakwa mafuta.
because you are anointed. You are anointed. You are anointed. No one can touch someone that is connected to you.
Hakuna mtu anaweza kumgusa mtu aliyeunganishwa na wewe.
Amen.
Amen.
Anasema msiwadhuru nabii zangu.
Don't do any harm to my prophets.
Rudi pale kwenye Samueli wa kwanza 2:10. Samueli wa kwanza 2:10.
1 Samuel chapter 2 verse 10.
Tuangalie ule mstari wa 11.
Verse 11, let's see.
Mstari wa 11.
Let's look at verse 11.
Haleluya. Okay, turudi 10, rudi 10, rudi 10.
Verse 10.
10, 10, 10, 10. Dunia naye atampa mfalme wake nguvu. Okay, rudi. Kola produce. Rudi namba 9. Namba 9 anasema.
Verse 9. Let's go back to verse 9.
Tusome namba 9 anasema yeye atailinda miguu ya watakatifu.
Let's read verse 9. He will keep the feet of his saints.
Atailinda miguu ya watakatifu.
He will keep the feet of his saints. He will keep the feet of what?
Atailinda miguu ya kina nani?
His saints.
Atailinda miguu ya kina nani?
The feet of his saints.
Anailinda miguu ya kina nani?
He's keeping the feet of who?
Anailinda miguu ya kina nani? Watakatifu.
His saints.
Atailinda miguu ya watakatifu, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa mtu
And the wicked shall be silent in darkness.
hamna uchaguzi mzuri kama kuamua kutumika.
There's no such a great decision as deciding to serve God.
Kuamua kutumika ni uchaguzi mzuri.
Deciding to serve is a great decision.
Zekaria 2:8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Angalia kwenye Zekaria 2:8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Zekaria 2:8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Hallelujah.
Hallelujah.
Liko paradaba sote shatakaraba. Zekaria 2:8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Anasema hivi kwenye Zekaria 2:8.
It says in Zechariah chapter 2 verse 8, for thus says the Lord of hosts, after the glory that he sent me unto the nations, which spoiled you.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale walioteka ninyi. Maana yeye
For he that toucheth you,
awagusaye ninyi, mstari wa ngapi?
he that toucheth you, verse 8, he that toucheth you touches the apple of his eye.
Wa 8. Yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Hata wewe mwenyewe unajua ni kazi kujaribu kugusa mboni ya jicho lako.
You know, it is,
Ukipeleka tu mkono hivi jicho linafunga nini?
if you take your hand to your eye, your eye closed.
Lenyewe. Sasa Mungu anasema kwa namna anavyowalinda watumishi wangu, mtu akijaribu kuwagusa ni kama anagusa mboni ya jicho langu.
God is saying, the way he guides his servant, If a person tries to touch you, he is trying to touch the apple of his eye.
Amen. Kwa hiyo sitaruhusu mtu awaguse.
I will not allow anyone to touch you.
Unajua kuna watu ambao wanashangaa.
There are people who are amazed.
They are going to church, but still some bad things meet them, hit them.
Wanaenda kanisani, lakini kuna baadhi ya vitu vibaya vinawakuta, vinawapiga.
Amen.
Amen.
They wonder what's the problem.
Wanashangaa nini tatizo?
Because they just go to church as visitors.
Kwa sababu wanaenda tu kanisani kama wageni, kama watu wanaotembelea,
As visitors, not guests, as visitors. Yes, kama watembeaji, anakuja kanisani kama amekuja matembezi.
watembezi.
Ah, mimi natokea huko. Mimi natokea huko. Bado hajawa committed.
He is not committed.
Kwa hiyo unajua kuna kusajiliwa, kuna kanisa linasajiliwa mbinguni kabla, achana hapa mambo ya serikali.
There's a church that is registered in heaven.
Kabla haijasajiliwa serikali, kuna kusajiliwa mbinguni.
Before it is registered in the government, it is registered in heaven.
Amen.
Amen.
Kwa kitabu cha Waebrania kanisa linaanza kusajiliwa.
In the book of Hebrews, the church starts to be registered in heaven.
Waebrania sura ya 12:13. Tunaanza kusajiliwa kwanza wapi?
We are registered where?
Tunaanza kusajiliwa kwanza wapi?
We are registered where?
Mbinguni.
In heaven.
Kwa hiyo unakuta kwenye usajili wewe bado haujasajiliwa.
So in the registration, you are not registered yet.
Kwa hiyo hata tunapoomba tunasema wote shirika wote wamelindwa na nguvu za Mungu, kumbe bado ni kama ambao Yesu alisema midomo yao inanikiri, Mungu anasema kupitia Isaya, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Even when we pray, all the people are protected. But God is saying, the mouth hawajajitoa.
They are not committed. Hauwezi kusema this is my church, I love this ministry, this is my spiritual father.
They cannot say this is my church. Napenda huduma hii. Huyu ni babangu wa kiroho.
And you don't join hands, you don't join force with the one you see as a father on his works.
Alafu haunganishi nguvu na yule ambaye unamuona kama baba kwenye kazi yake.
Hauonekani kwenye kazi ya Mungu.
You are not seen in the work of God.
Sio kama nazungumza na nini watu wa Mungu.
I don't think if I'm speaking to you, people of God.
Yes, hichi kitu ni cha muhimu sana ukifahamu kama mtoto wa Mungu.
This thing is very important for you to understand.
Kitakusaidia sana. Kitakusaidia sana.
It will help you a lot.
Kitakusaidia sana.
It will help you a lot.
Anasema mkaifanye miguu yenu njia za kunyoka ili kitu kilicho Hapana. Haleluya. Ile imefunguliwa bila kusoma.
Hallelujah.
12:23. Haleluya.
Hallelujah.
My God, my God. 12:23 wanasema
Hebrews 12 verse 23.
haujasajiliwa bado.
You are not yet registered
Anasema mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
to the General Assembly and Church of the Firstborn, which are written in heaven.
Are written in heaven.
Wameandikwa mbinguni.
They are registered in heaven.
Wamesajiliwa mbinguni.
Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
And God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect.
Are you registered in heaven?
Je, umesajiliwa mbinguni?
Amen.
Amen.
Don't come as a visitor.
Usije kama mtembezi.
You have to decide in your heart.
Lazima uamue moyoni mwako.
Eh?
Amen.
Itakuwa jambo la kuchekesha kusema kweli nimemuona Mungu hapa.
To be something that is ridiculous.
Sasa unaenda wapi?
I have seen God here. Where are you going?
Umeshamuona Mungu. Unaenda wapi?
You have already seen God. Where are you going?
Amen.
Amen.
Ah, nikifa nani tutakuzika basi. Haya, tulia. Haleluya. Kwa sababu unawaza kufa, sisi tunawaza kuishi tuipeleke injili.
We think about living. You are thinking about dying.
Hautakufa, utaishi.
You will not die, you live.
Amen. Hautakufa, utaishi.
You will not die, you live.
Think about your life, the life of now.
Fikiri kuhusu maisha yako ya sasa.
The life of now.
Maisha yako ya sasa.
The life of now will decide the life after this that you are living today.
Maisha ya sasa yataamua maisha baada ya haya unayoishi sasa.
Amen.
Amen.
Decide to serve God.
Amua kumtumikia Mungu.
You have found a light.
Umepata nuru, usiende nyuma kwenye giza.
Don't go back to the darkness. You have found the grace of God.
Umepata neema ya Mungu, usiende kwenye sheria tena.
Don't go back to the law. You have found the love of God.
Umepata upendo wa Mungu, usiende tena kwenye maisha ya kale.
Don't go back to the past life. You have found a new life.
Umepata maisha mapya, mtumikie Mungu.
Serve God. Amen.
Amen.
Stay in his kingdom.
Kaa kwenye ufalme wake, utaona mambo makubwa.
You'll see greater things. You'll experience greater works.
Utaona mambo makubwa, kazi kubwa utaziona.
You'll experience greater works. Sitamani kuona mtu ametoka amekuja huku
I don't want to see anybody. He has come to this place and he stays here as a religious person.
bado akakaa hapa kidini. Nataka ajue kwamba amefanywa upya.
You must realize that you are made new.
Nataka ajue historia yake imeanza upya.
Your history has been changed.
Nataka ajue ndo kama ndo amezaliwa.
It's as if you are born.
Nataka ajue yale aliyokuwa anamtesa hayana nguvu tena juu yake.
The things that tortured you have no power over you.
Nataka ajue kwamba Mungu amempa neema kufanya kwa tofauti.
You must know that God has given you grace to do things differently.
Nataka ajue kwamba Mungu wetu ni Mungu anayerejeza hata miaka.
Our God restores years.
Anasema nitarejeza miaka iliyoliwa na parare, tunyuku na madumadu.
I will restore the years that have been eaten by the locusts.
Kwa hiyo kama uliwahi kuishi maisha ya uovu zamani, uliwahi kuishi maisha ya umaskini, uliwahi kuishi maisha ya kuhangaika kabla hujaja hapa, fahamu kwamba Mungu amefuta hiyo historia, ameandika historia mpya.
If you lived an evil life in the past, a poor life in the past, you suffered in the past, you must know that God has erased your history, has written a new history.
Kama kuna vitu wewe kupoteza, ameamua kuvirejeza, lakini kwa ajili ya ufalme wake.
If there are things you lost, God has restored them. It's because of his kingdom.
Usijione kama mtu anayekwenda kuombewa na kuondoka.
Don't see as a person who is going to be prayed for.
Jione kama mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kuungana na watumishi wenzake kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
See yourself as a servant of God, as is going to join forces for the gospel and for the kingdom of God.
Kile ambacho Mungu anakufanyia ujue ni kwa ajili ya ufalme wake.
What God is doing for you is for his kingdom.
Unaposhuhudia usiishie tu hapo.
When you give testimony, if you see a great,
Ukiona upendo mkubwa wa kiuchumi, wa kifedha, ujue ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukiona kibali zaidi, ujue ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
if you see it's for the kingdom.
Hata Mungu anapokuponya, it is a sign that from now on you are supposed to heal others.
Even if when God heals you, ni ishara kwamba kuanzia sasa unapaswa kuponya wengine.
You are called into healing ministry.
Umeitwa kwenye huduma ya uponyaji.
Amen.
Amen.
Jione na ujitazame hivyo kama mtoto wa Mungu.
See yourself as like that, as a servant of God.
Jione na ujitazame hivyo kama mtoto wa Mungu.
See yourself like that as a child of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu Kristo anasema, mtu akinitumikia, mtu akinitumikia na anifuate.
Jesus Christ says, if a person serves me, if a person serves me, he must follow me.
Yohana 12:26.
John chapter 12 verse 26.
Mtu akinitumikia na anifuate.
If anyone serves me, he should follow me.
Mtu akinitumikia na anifuate.
If anyone serves me, he should follow me.
Hatua ya kwanza ya utumishi ni kuamua kumfuata Yesu.
The first step in serving is decide to follow Jesus.
Before you begin to work with, you have to begin to walk with him.
Kabla hujaanza kufanya kazi, lazima uanze kutembea naye.
Kabla hujaanza kufanya naye kazi, lazima uanze kutembea naye.
Before you start working with him, you must follow him.
Amen. Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, na anifuate.
Jesus says, anyone who serves must follow me, must follow me.
Kwa sababu kuna mchakato wa yeye kukuandaa, wa yeye kukufundisha, kukupa uwezo wa kumtumikia.
Because there is a process for him to prepare you, for him to teach you, to give you ability of serving him.
Unajua napoongea hapa, kuna mtu anajiona hata mimi siwezi sifai ni naongea na wewe, nazungumza na wewe, nazungumza na wewe.
If I speak like this, the person is saying, I cannot. I'm speaking to you. I'm speaking with you. I'm speaking with you.
Mungu alimwambia Isaya, Isaya 49, Isaya 49, if I'm not mistaken, anamwambia ni 49:6, if I'm not mistaken, anamwambia ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu.
God says to Isaiah, Isaiah chapter 4, Isaiah 49, it's a small thing for you to be my servant.
Ni neno dogo sana.
It's a very small thing.
Unaweza ukajiona haufai, unaweza ukajiona hauwezi, lakini unajua kuwa mtumishi hahitaji mpaka ushike mic.
You can see yourself, you are not worthy. You cannot. Being a servant is not until you touch a microphone.
Kwa hiyo ukisikia kuwa mtumishi wa Mungu sema ni mpaka nishike mic.
It's not until you hold the microphone.
God, he can use you any way as his vessel, just to take the gospel to others, just to accomplish his work on earth.
Mungu anaweza akakutumia vyovyote vile kama chombo chake kupeleka tu injili kwa watu wengine, kukamilisha tu kazi yake katika dunia hii.
Some people, they are anointed to co-work with others.
Watu wengine wamepakwa mafuta kufanya kazi na wengine, wamepakwa mafuta kuwasaidia wengine,
They are anointed to help others, to support others in the vision of the kingdom.
kuwasaidia wengine kwenye maono ya ufalme.
Na nasema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
And I say like this, it's a small thing for you to be my servant, to raise up the tribes of Jacob and to restore the preserve of Israel.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
I will also give thee for light to the Gentiles, that thou may be my salvation unto the end of the earth.
Ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu.
It's a small thing for you to be my servant.
Mungu akitaka ameamua kufanya mtumishi wake.
God has decided to make you a servant.
Wewe unaweza kuona ni kazi kubwa, itawezekanaje?
You can ask yourself, how is it possible?
Mwingine anaweza akaweka visingizio.
You can give excuses.
Tunaona visingizio kwenye Yeremia 1:5, Yeremia 1:6.
As you can see excuses in Jeremiah chapter 1 verse 6.
Unaweza ukaweka visingizio.
You can put excuses.
Ah, mimi sijui Kiingereza, mimi siwezi, sijasoma.
I don't know English. I cannot. I am not educated.
Lakini hata Yeremia alisema mimi ni mtoto, mstari wa 6 anasema mimi ni mtoto.
But even Jeremiah said, I'm a child. I am a child.
Mungu akamwambia mstari wa 7 anasema mimi ni mtoto, siwezi kusema.
God told him, verse 7, I'm a child, I cannot speak.
Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto.
God told him, don't say I am a child.
Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, mwambie usiseme wewe hujasoma, usiseme haujui Kiingereza, usiseme.
Turn to your neighbor, turn to your neighbor. Tell him, don't say you are not educated. Don't say you don't know English. You don't say.
Mwingine anaweza akasema mimi sina suti, si tulianza kuhubiri ishakuwa testimony zetu.
Others can say, I don't have a suit. I gave you our testimony.
Amen. Ujiulizi nitavaa nini kesho, inajulikana utavaa nini.
You don't have, it is obvious what you'll wear.
Washirika wanajua, maana ndio ulionayo. Tulikuwa tunaziita kauka ni kuvae. Amen.
You wait for the cloth to dry up for you to wear it.
Unanena kwa lugha huku unaiangalia juani ili ikauke uvae uende ukahubiri.
You speak in tongues and you look at the cloth.
Amen. So you must have faith in God. Be ready to work for him.
Lazima una imani juu ya Mungu.
He will prepare you.
Uwe tayari kumtumikia.
He will build you.
Atakuandaa, atakujenga, atakupa nguvu, atakufundisha kupitia waelekezi wako, alafu utakuwa na uwezo kwa ajili ya kazi yake.
He will give you energy. He will teach you through your instructors. Then you will become capable for his work. Amen.
Amen.
Ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu.
It's a small thing for you to be my servant.
Kwa hiyo anataka ukubali, uondoe kila kisingizio.
He wants you to accept, to remove all excuses.
Useme mimi ndio mchanga, ndio nimeokoka, sawa.
Don't say I'm young.
Njoo sasa, Mungu anataka kuweke darasani ili akufundishe, akutengeneze.
God wants to put you in a class for you to teach you and mold you.
Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Mathayo, anasema Yohana, mimi tumesoma kitabu cha Yohana 20 ngapi?
Just what Jesus says is in John
12:26.
12 verse 26.
Anasema mtu akinitumikia na anifuate.
If anyone serves me, he should follow me.
Huwezi kusema unanitumikia alafu haunifuati.
You cannot say you serve God and you're not following him.
Watu wamefuata dini.
People have followed religion.
Dini haziwezi kuzalisha mtumishi, haziwezi kuzalisha mtumishi wa Mungu, zitazalisha mtumishi wa watu.
Religion cannot make you a servant, cannot make you a servant of God.
Watu wamefuata madhehebu, madhehebu hayazalishi mtumishi wa Mungu.
It will make you a servant of people. People have followed denominations. Denominations don't make servants.
Anayezalisha mtumishi wa Mungu ni Yesu Kristo.
It's only Jesus that can make you a servant of God.
Amen.
Amen.
Ndio maana anasema nifuate.
That's why I say, follow me.
Kama kuna jambo ambalo bado liko ndani yako, yeye ndiye atakayeliondoa, kwa sababu anakutengeneza kuwa chombo kifaacho kwa ajili ya kazi njema.
If there's something that is in you, He is capable of removing that thing. He is molding you to be a vessel that is ready for the work of God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema mtu akinitumikia na anifuate.
If anyone serves me, he should follow me.
Let him follow me.
Let him follow me.
Let him follow me.
Anifuate.
Whatever I'm doing, I want that man to walk with me, go with me.
Chochote anachokifanya. Nataka huyo mtu atembee na mimi, aende na mimi.
Amen.
Amen.
It is through the walk with Christ you will learn to walk with him.
Ni kupitia kutembea na Kristo utajifunza kufanya kazi na yeye.
Anasema nami nilipo, nami nilipo, nami nilipo, ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo.
And where I am, the where I am, and where I am, there shall also my servant be.
As you follow Christ, what he is going to do for you, he is going to make sure that you as a servant, you are operating from the same place that he is.
Unapomfuata Kristo, kila anachoenda kukifanya kwa ajili yako, atahakikisha wewe kama mtumishi unafanya kazi kutoka kwenye nafasi ile ile alipo yeye, unafanya kazi kama yeye.
You function like him. The same ability that he has,
Uwezo ule ule ambao alionao atauachilia ndani yako.
he will bestow it in us. Amen. So that we can walk like him, we can work like him.
Amen. Ili tuweze kufanya kazi kama yeye, tufanye kazi kama yeye.
Anasema tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
And if anyone serves me, the Father will honor him.
Utumishi ni jambo la heshima.
Serving is something of honor. Serving God is something of honor.
Utumishi ni jambo la heshima. Ni jambo la heshima.
Is something that is honorable.
Amen.
Amen.
Imagine kama Mungu atakuheshimu.
Imagine, fikiria kwamba if God honors you, if God honors you,
Mungu atakuheshimu. Hallelujah.
hallelujah, Mungu atakuheshimu.
God will honor you. Lika parabasata katalabasha. Hallelujah. Kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu.
Hallelujah. You have decided to serve God. God will honor you.
Amen.
Amen.
Kwa sababu umeamua kutumika, na huo ndio mlango wa kufanya mambo makubwa.
You have decided to serve God. And that's the door of doing great things.
Maandiko yanasema wamngojeao Mungu wao, wamngojeao Mungu wao,
The scripture says, those who wait upon the Lord, those who wait upon the Lord, those who know their God,
wamjuao Mungu wao. Amen. Wamjuao Mungu wao.
those who know their God, Daniel 11 verse 34.
Daniel 11:32 anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
And the people that know their God shall be mighty and do exploits.
Hauwezi ukamjua Mungu ukawa mtu wa kawaida.
You cannot know God and be a normal person.
Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda makuu.
Those who know their God shall be strong and do exploits.
Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu.
The people who know their God shall be strong and that shall do exploits. Exploits.
Amen.
Amen.
Chagua kumjua Mungu katika eneo la utumishi na kumtumikia kwa dhati, ili uweze kuona mambo makubwa yakitokea kwa urahisi kabisa kwenye maisha yako.
Decide to know God in the place of serving God and serving Him in truth, for you to see great things happening easily in your life.
Jihesabu kuwa mtumishi wa Mungu.
Count yourself as a minister of God.
Jihesabu kuwa mtoto wa Mungu.
Count yourself as a child of God.
Jihesabu kuwa mtendakazi shambani mwa Bwana.
Count yourself as a worker in the farm of God.
Kwa nini Roho Mtakatifu ananipa ujumbe?
Why is the Holy Spirit giving me this message?
Yesu Kristo mwenyewe alisema
The Holy Spirit, Jesus himself said,
mavuno ni mengi, mavuno ni mengi.
the harvest is plenty, but the laborers are few.
Anasema lakini watendakazi ni wachache. Amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Luka 10:2 akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
In the book of Luke, he says the harvest is plenty, but the laborers are few.
Kwa hiyo tunasema tunataka kufanya kazi kubwa.
We say we want to do great work.
Tunasema tunataka kufanya kazi kubwa kwenye kila eneo, tukianza na eneo la utumishi na huduma.
We want to do a great work in every area,
Tunahitaji watendakazi wengi.
We need laborers.
Tunahitaji watu wengi ambao wako tayari.
We need many people who are ready, who have seen this light.
Watu wengi ambao wameiona hii nuru na wanasema we are ready to take the gospel everywhere, every place, every city.
Na wanasema tuko tayari kupeleka injili kila mahali, kila mahali, kila mji.
Amen. To every person.
Amen. Kwa kila mtu.
Lazima tuwe na watendakazi.
We must have laborers.
Tuna watu wengi lakini tuna watendakazi wachache.
We have a lot of people, but we have few laborers.
Tuna watu wanaokuja makanisani wengi lakini watendakazi ni wachache.
We have people who have come to church a lot, but few laborers.
Tunahitaji ambao wanajua kwamba kwenda kumwambia mwingine habari njema ya wokovu ni kazi.
One people who know going to tell another person the gospel is a work.
Tunahitaji ambao wanajua kwamba kutoa pepo, kuponya wagonjwa ni kazi, ili wawe tayari kuifanya hiyo kazi, kwa sababu mavuno ni mengi
I want people who to cast out demons is a work. For them to be ready to do that work, because the harvest is plenty, but the laborers are few.
lakini watendakazi ni wachache.
They are few.
Amen.
Amen.
Anasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
It says, pray that the Lord of the harvest should send forth laborers into his harvest.
Mavuno ni mengi,
The harvest is plenty, but the laborers are few.
watendakazi ni wachache. Amen.
Amen.
Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, niko tayari kuwa mtendakazi shambani mwa Bwana.
Huh? So better. Lakini inaisha.
Ninaomba neema yako na nguvu yako ya kuitenda kazi katika jina la Yesu. Nipe uwezo wa kutumikia bila kuchoka, bila kuacha, kwa mwendelezo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa Yesu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kuna kitu cha ajabu ambacho Bwana Yesu alikifanya kwenye huduma yake.
Ngoja nichukue mic nyingine.
Amen. Anajua yeye ni mwana wa Mungu, lakini kabla ya kuendelea na ile kazi, kuianza kazi, alitengeneza watu wa kusaidiana naye, kwa sababu alijua hiyo kazi inahitaji watu watakaomshika mkono. Amen. Inahitaji watu watakaoshirikiana naye, inahitaji watu watakaofanya naye. Na nataka ufahamu kwamba kwenye kila kutumika kuna thawabu, kuna thawabu ya utumishi.
Sio betri.
Sema thawabu ya utumishi.
Leta.
Paza sauti yako, sema thawabu ya utumishi. Paza sauti yako, sema thawabu ya utumishi. Sijakusikia, sema thawabu ya utumishi. Kuna thawabu ya kutumika. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, nilipowatuma hamkuwa na chochote, je, mlipungukiwa na kitu au kupungukiwa? Kwa sababu God cares about their needs because they committed themselves in the kingdom of God. Mungu alijali kuhusu mahitaji yao kwa sababu walijitoa kwa ajili ya ufalme. Amen. Walijitoa kwa ajili ya ufalme.
They gave themselves for the kingdom.
Walijitoa kwa ajili ya ufalme.
They were committed for the kingdom.
Tuongezee sauti ya mic. Walijitoa kwa ajili ya ufalme.
They gave themselves for the kingdom.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paulo mtume anamwambia Timotheo 2 mstari kuanzia 19, sura ya pili 19.
Paul the apostle says to Timothy, 2 Timothy chapter 2 verse 19.
Anasema mtu akiwa kuanzia 19 anasema Bwana awajua walio wake, na kila alitaje jina la Bwana na auache uovu, na auache uovu.
If anyone, from verse 19 it says, God knows those who are his. Anyone who's mentioned the name of the Lord must depart from iniquity. Must depart from iniquity.
Moja ya adui
One of the enemies of great men is sin, is iniquity.
wa watu wakuu ni dhambi, ni uovu. Uovu ni adui.
Iniquity is an enemy.
Uovu ni adui.
Iniquity is an enemy.
Ndio maana Paulo anamsisitiza mwanae Timotheo kwamba Bwana anawajua walio wake,
That's why Paul insists to his son Timothy, God knows those who are his.
na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
And anyone who mentions the name of the Lord must depart from iniquity.
Amen. Huwezi kuwa na ujasiri wa kumtumikia Mungu kwa usahihi ukiwa bado umekamatwa katika uovu.
Amen. You cannot have confidence of serving God in truth if you are held in sin.
Bwana awajua walio wake.
God knows those who are his.
Anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
I say, the foundation of God standeth sure, having this seal.
This is the foundation. Wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
The Lord knows them that are his, and let everyone that name the name of Christ depart from iniquity.
Amen.
Amen.
Na auache uovu.
Depart from iniquity.
Kwa nini anaongea hivyo? Kwa sababu haongei juu ya mtu ambaye bado hajaamini.
Why do he speak like this? He doesn't speak about an unbeliever.
Haleluya.
Hallelujah.
Anazungumza na mtu aliyeamini kwamba tayari kuna uwezo anao ndani yake, anaujua uovu, na kwa sababu hiyo auache.
He speaks to a believer. There's an ability he has in him. He knows iniquity, and for that reason, he should leave it.
Amen.
Amen.
Maanake you should not allow evils to be the part in your life.
Maana usiruhusu uovu uwe sehemu ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Mstari wa 20 anasema, mstari wa 20 anasema, tusome ile mstari wa 20.
Verse 20 says, verse 20 says, let's read verse 20.
Mstari wa 20.
Verse 20.
Bwana awajua walio wake, na kila tajaye Bwana awache.
God knows those who are his.
Anasema basi katika nyumba kubwa, kwenye ufalme wa Mungu kuna vyombo vingi
Anyone who, but in a great house there are many vessels, gold of silver, wood and of earth, some to honor, some to dishonor.
vya dhahabu, vya fedha, vya mti, vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Lakini anasema mstari wa 21, mstari wa 21 na 22 anasema ikiwa mtu amejitakasa, manake utumishi wetu unapitia mchakato wa utakaso.
Verse 21 it says, verse 21, if a man therefore purge himself, in serving God, we pass through a process of sanctification.
Kutakaswa ni kutengwa,
To be sanctified,
ni kuwekwa wakfu, is to be ordained.
to kuwekwa wakfu,
Kuwekwa wakfu ni kutengwa kwa kazi maalum.
to be ordained for a special, special mission.
Kwa hiyo wewe umewekwa wakfu kuwa mtumishi wa Bwana. Mahali popote ulipo, hata kama ni kazini, pale wewe ni balozi wa Mungu, wewe ni mwakilishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wherever you are, even if it's your job, you are an ambassador of Christ. You are an ambassador of God. You are a servant of God.
Kwa hiyo Bwana asifiwe, mwisho isiwe ni hapo nje.
The same,
Manake Kristo uliyempokea unapaswa kumdhihirisha kila mahali.
the Christ that you have received, you must manifest him everywhere.
Usije ukawa hapa unanyenyekea kabisa, ndio mtumishi, ndio baba, lakini ukitoka hapo umeita watoto wako wa kuwazaa, au kama sio wa kuwazaa umeita mbwa mjinga, wewe pumbavu, wewe toka hapa.
Not being humble here, but when you go outside, you call your sons as dogs.
Manake this thing it has to change your life.
Hichi kitu lazima kibadilishe maisha yako.
Amen.
Amen.
Lazima ufahamu kwamba wewe ni chombo cha Mungu.
You must understand that you are a vessel of God.
Popote unapokuwepo unamwakilisha Mungu.
Wherever you are,
Anasema mtu akiwa amejitakasa kwa kujitenga na hao.
if anyone purge himself from this, so purging yourself means you should, it doesn't mean that you should not cooperate with unbelievers in business or in other things.
Kwa hiyo kujitakasa na kujitenga haimaanishi usisalimiane na watu ambao hawajaokoka au usishirikiane nao kwenye vitu vingine kama biashara, misiba, sherehe. No. Sisi ukafika mahali wenzako wanaandaa jambo kasema si kwa nini nyie hamjaokoka? Hapana. Ni kwamba do not be part of their evil.
Usiwe sehemu ya uovu wao.
Do not be part of their evil.
Usiwe sehemu ya uovu wao.
Don't ever participate on anything that is evil with evil men.
Usishiriki kwenye kitu chochote ambacho ni kiovu na watu waovu.
Amen.
Amen.
Anasema amejitenga, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa.
He says, you shall be a vessel unto honor, sanctified.
Kwa hiyo ukishindwa kujitenga
If you fail to purge yourself as a servant of God, there's an honor that you miss.
kama mtumishi wa Mungu, kuna heshima unajinyima. Kuna heshima unajinyima.
There's an honor that you miss.
Kwa sababu leo mtu akuelewe.
Because today a person doesn't understand you.
Sijui kama tunasikilizana.
I don't think if you understand.
Anakuona leo uko hivi, kesho anakuona uko vile, haueleweki eleweki.
This sees you today, you are like this, tomorrow you are like this. They don't understand.
Kwa hiyo mtu anaanza kutilia shaka hata utumishi wako.
You start doubting about your ministry.
Huyu vipi? Mbona hatumuelewi? Aeleweke, amenyooka, amepinda au ni amezunguka. Amen.
Amen.
Wewe kama mtumishi wa Mungu ni chombo cha heshima.
As a servant of God, you are a vessel unto honor,
Anasema kimfaacho Bwana kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
that meet for the master's use, prepared unto every good work.
Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Prepared unto every good work.
Kwa hiyo moja ya siri ambayo nimekupa leo ni utumishi, ni kutumika.
So one of the secrets that I've given you today is serving God. Serving God.
Kutumika ni kazi ya heshima.
Serving God is an honorable thing.
Kutumika ni kazi ya thamani.
It's an honorable thing.
Yesu Kristo aliwatoa pepo
Jesus Christ cast out demons,
Yohana na Susana mkwewe Kuza.
Johanna and Susanna.
Amen.
Amen.
Yohana alipowatoa pepo hawa watu kwenye Luka sura ya 24 mstari wa Luka 8:3, Luka 8:3.
Joanna, Luke 8 verse 3.
Luka 8:3.
Luke 8 verse 3.
Yesu alipotoa pepo hawa watu
When Jesus cast the demons from these women, they served together with him.
walitumika pamoja naye, na utumishi wao ulikuwa ni kumhudumia Kristo.
And they were ministering to Christ.
Anasema na Yohana mkewe Kuza,
And Joanna, the wife of Chuza, Herod steward, and Susanna, and many others, which ministered unto him of their substance.
wakili wake Herode na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walitoa wapi hizo mali?
Where did they get those money?
They were disciples. These women, they were disciples of Jesus.
Walikuwa wanafunzi hawa wanawake. Hawa wanawake walikuwa wanafunzi wa Yesu.
What were their responsibility?
Wajibu wao ulikuwa ni nini?
Is to make sure there is no lack in the ministry of Jesus.
Ni kuhakikisha kwamba hakuna chochote kinachopunguka katika huduma ya Yesu.
Kwa hiyo pale ambapo fedha ilihitajika, they were there to provide.
So where money was needed, walikuwa pale ili kutoa.
Pale ambapo vyakula vilihitajika, they were there to provide.
Where food was needed, walitoa chakula.
Kwa nini? Kwa nini? To make sure that Jesus is on On his focus for his ministry.
Why? Ili kuhakikisha Yesu Anatazama kazi yake na anaifanya ya huduma yake.
Sio kwamba anahangaika kwamba sasa tunatakiwa tuondoke, itakuwaje, Mungu wangu utafanya nini?
It's not just wondering what should we what they have received grace.
Wamepokea neema, walikuwa na pepo, pepo wakatolewa, wakajiweka chini ya Yesu aliyewatoa pepo, wakamhudumia kwa mali zao.
They had demons, and demons were cast out, and they submitted under Jesus, who cast them out demons, and they ministered to him with their substance.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna kazi ambayo kila mmoja wetu nayo.
There works each and every one of you have.
Mungu anapoyagusa maisha yako, anayagusa kwa ajili ya ufalme wako.
When God touches your life, he touches for his kingdom.
Huyu alitolewa pepo.
These were cast out demons.
Hawa wanawake walitolewa pepo.
These women, amen.
Amen. Walitolewa pepo. Anza mstari wa pili pale, mstari wa pili.
Demons were cast out of them. Start from verse 2.
Mstari wa pili.
From verse 2.
Walitolewa pepo. Anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa, manake hawana tena pepo.
And certain women which had been healed, they don't have evil spirits.
Walikuwa na pepo wabaya na magonjwa, wakaponywa.
They had evil spirits and infirmities, and they were healed.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na mwingine anayefuata ni Yohana mkewe Kuza, na Susana
And they are called Mary, called Magdalene, out of whom went 7 devils, and others Joanna, wife of Chuza, and Susanna,
wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
and many others who ministered unto them with their substance.
Kwa hiyo walikuja kwa Yesu kama wagonjwa, lakini walipoponywa waligeuka kuwa watumishi kwenye huduma ya Yesu.
So they came to Jesus as sick people, but when they were healed, they turned to be servants in the ministry of Jesus.
Walikuja kama wenye pepo, lakini walipotolewa pepo waligeuka kuwa watendakazi kwenye huduma ya Yesu.
They came as people with demons, but when they were healed from demons, they became laborers.
Kwa hiyo usishangae unaposikia hizi habari ninazokuambia kwamba mimi nilikuja pale nilikuwa naumwa, naona naambia tena habari za ndio, hata hao walikuja hivyo, lakini Yesu aliwaponya.
Even those they came like that, and Jesus healed them.
Alipowaponya wakawa watenda kazi kwenye huduma yake, wakawa watumishi kwenye huduma yake.
And when they were healed, they became laborers in his ministry. They became servants in his ministry.
Ndivyo inavyotakiwa.
That's what is supposed to be.
Haleluya.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Goreba la somprele de robosh. Mandra baba satakaraba. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako.
Thank you, God, for your love.
Asante kwa rehema zako juu ya watu wako.
Thank you for your mercies upon your people.
Hebu mwambie Bwana, ninakushukuru kwa upendo, ninakushukuru kwa rehema zako.
Tell Jesus, thank you for your love.
Shukuru Bwana Yesu.
Thank you for your mercies. Tell Jesus, thank you.
Kuna wakati ulifikiri kwamba sifai, siwezi kutumika, lakini kumbe Mungu anakuhitaji.
There's a time you thought you are not able to serve God, but God needs you.
Kumbe Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Mshukuru Bwana Yesu. Paza sauti yako, mshukuru Bwana Yesu.
Thank Jesus. Raise your voice and thank Jesus.
Mshukuru tu Bwana Yesu, mwambie nashukuru kwa kuwa ninajua mimi ni mtumishi wako.
Tell him, I thank you because I know I'm your servant.
Nashukuru kwa kuwa nimejua mimi ni mtumishi wako.
I'm grateful because I know I'm your servant.
Nashukuru kwa kuwa nimejua mimi ni mtumishi wako.
I'm grateful because I know I'm your servant.
Umeniita nikutumikie.
You have called me to serve you.
Umeniita nikutumikie katika huduma hii.
You have called me to serve you in this ministry.
Ninakushukuru Mungu aliye hai.
I thank you, Lord.
Ninakushukuru Mungu aliye hai.
I thank you, Lord.
Mshukuru Bwana Yesu.
Give thanks to Jesus.
Wakati unamshukuru Bwana Yesu, mwambie nipe nguvu zaidi ya kutumikia.
Masataba. As you give thanks to Jesus, tell him to give you more strength to serve him.
Nifungue macho yangu nione zaidi kwa eneo gani napaswa kutumikia katika huduma hii, kwa jina la Yesu.
Open my eyes to see more in the place that I should serve you in this ministry, in the name of Jesus.
Liko reba sandelelebash mandereba kota la rabararash kuba sandaraba katalaba lepradabozo parabarabosh likarabandeleba sutaraba mantakaba zandaraba kataraba lepradabozo parabashatareba likarabaladabosotarabada likarababazata leleba matakaparakato likarababa shateketeleba matakaparakato sopadaba lepredebozotarabasata likarababozoteribaraba mandelebabozotarabakaraba yandelebasandalabashatakada likarababosoteleborobo yazokoparatokopalelebo lepradabosotakaparadabo masakaparadelebazinabo lipredebezatarabasadaba likarabakatasoteleba lepredebozirarabadagabo mantakaparadelebesereba lepredebosutarabalaraba likarabazatakapadarabo lepredebozotarabalagaba mantakaparadelebasadaba lepratobosotakadaraba lepretobozitarabalebaka kurabazatarabalagaba malepredobozokopeleleba malepredozotoroboloroba barakabazatakadabalada lepratobozotakadagadaba lepratobozoto kobaleleba liprata rakadelebo paraka bazata tibiribida mila prada rakida perendre bozoto lobida melepre bozoto lobida
Maya talaba yako paradaba. Sanda pokore basita melama. Verushka palamana. Velembro supameniata. Vesupelita bashanda bagaba. Manta lebasuta malemiana. Vebrasto pelimana. Esopalima mama mama yeta. Rabashata ladabaya. Maso prekashto fimiana. Liso prede ketolada. Sabayata leseperesko palita. Elesoto paradabayata. Elesoporosha palata bayata. Lenda porako bosita malata. Ebebe baba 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 sata bayata. Limanda parakabasata ladabayata. Elebebe sata ladabayate. Urabasata ledada. Urabasata ladada. Urabasata ledada. Uradabasata ladada. Uradabasata ladada. Uradabasata ledaba. Eshadabasata ledaba. Eradabasata ledaba. Mande ketebegedeba. Mande keperedebegedeba. Mande pereketebegedeba. La shata barada. La shata barada. Mende peresekateleba. Mende peresekateleba. Mende peresekateleba. Mende peresekateleba. Elle peresekateleba. La soto porosko toperegedeba. Elle parasko porosko teleba.
Masata palandoshka porokotoreba. Lesata paranda bashakata ladaba. Elaso palata.
Nyosha mkono wako juu kila mmoja.
Raise your hands up, each and every one of you.
Kuna mafuta mabichi yanakuja juu ya watu.
There's fresh oil that is coming upon every one of you.
Kuna mafuta mabichi yanakuja juu ya watu kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya huduma.
Fresh oil is coming upon people for serving God, because of the ministry.
Kuna mafuta mabichi yanakuja juu yako kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya huduma.
There's fresh oil that is coming upon you for serving God, for the ministry.
Ligarendere bashandelere leparandere babashantaraba leparandere babozotaleleba likarababashandeleleba lapradababosotarabaleleba likarababazandelelebo zatarababazatarabalagaba mantakabaradozo petelelebo lepradababosatakaparabada likarababozotarabaleebo lepradababozotarabaladaba mantakaparabasatakaraba lekarabashenderebeleba.
Zapela korabasikalaba. Radebosa telebayada. Manda korobosa tebeyetelebo. Sanda pakabora debashita. Lenda toporokobosa labasita. Menta baraka bababayata. Leja de baba baba. Mante de baba baba. Manto baba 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 baba. Rabo shadebagadia. La soporodobo shadebegadia. Makuza belana.
The anointing of the Holy Ghost, the anointing of the Holy Ghost.
Makuza belenia. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Mandre basata kadadabos.
Maladabayata ledede.
Leprabozota rabalados.
Mandaladabayata ladaba.
Lepradozota rabalados.
Mandaladabayata ladaba.
Lepradozota rabadagabai.
Mandabalabayata ladaba.
Likarababa sandadaba.
Mandabalabayata ladaba.
Mantarababozota lereba.
Mandabalabayata ladaba.
Lepradabozota releba.
Mandalabayata ladaba.
Lepradabasata rabadagaba.
Ela kaparabosa teledede.
Lekarabasandadaba.
Mante perokobosa teledeba.
Rekabasota kadadaba.
Rabababo shakapalana.
Lepradabozotorobokoba. Mungu anataka umtumikie.
God wants you to serve him.
Mungu anataka umtumikie.
God wants you to serve him.
Mungu anataka umtumikie.
God wants you to serve him.
Hiyo ni moja njia ambayo ataongeza maisha yako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
That's the only way. He will add upon your life in the name of Jesus Christ.
Mungu anataka umtumikie.
God wants you to serve him.
Mungu anataka umtumikie.
God wants you to serve him.
Mungu anataka umtumikie katika jina la Yesu.
God wants you to serve him. In the name of Jesus.
Likarabasotelelebosh lepradabozotorobarada mantarabaladabosoteleleba likarababazataraba likarababozotorobarabo mantarababasatagaraba likarababozotorobaraba likarababokopararabadere likarabokopararabadere lepradabazatarabalaraba.
Mazedebesheketeleba. Mantaradabashakapalakatanda magadia. Shababababababababo. Satokobodobosheketelebedeba. Baledo sokoradiba shetelebedebogore. Mentaporokobosita. Manteperekotorobosata.
Mungu anataka umtumikie.
Ifreboshkatalaba. God wants you to serve him.
Mungu anataka umtumikie.
God wants you to serve him.
Mithali 9:11. Mithali 9:11.
Proverbs chapter 9 verse 11.
Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa.
For my help your days shall be added, and the years of your life shall be added.
Utumishi wetu, utumishi katika Mungu unatuweka kwenye nafasi ya kuzidishiwa miaka na kuongezewa maisha.
Our serving God stays in a position of adding life, and your years to be added.
Likoreba shandarabata lepradaba sote kedebelero balapradabo zotadabo aratarabazatadabo malepradabozetedebo malepradabozatadabo lebratarabozetedeba likarababosatadabadaba lepradababosandarabarakata lekarababosotereba lepredebazatadaba.
Kapali samatele kabayata ledeba rapoko shatabayata elako parodebo sakamanta mesato palakamanta ladaba sekapalata mahada balebakatoborobo sakapata rebabasete ledebaka rande kaposa palata rando shekoposa tabagata.
Mafuta matakatifu yanakuja juu yako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
Holy oil is coming upon you in the name of Jesus Christ.
Unapokea nguvu ya kumtumikia Mungu.
You receive strength to serve God.
Kuna wengi wataanza kuona maono ya huduma na utumishi, maana Mungu anawaita katika wito ulio mkuu, ya kwamba kupitia wao wengi wakaokolewe katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
You start seeing vision ministry because God is calling you in a great calling. Through you, people will be saved in the name of Jesus Christ. Labayata ledeba rapoko janda palakata labadia.
Lebarabasatarabagadaba lepradabazatarabokoteleba. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sema asante Bwana Yesu.
Say thank you, Jesus.
Paza sauti yako, sema asante Bwana Yesu.
Raise your voice, say thank you, Jesus.
Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ambayo umeniwezesha kusikia neno lako linaloniita katika utumishi ili nikutumikie kwa uaminifu katika kila kitu ambacho unaniwezesha, unanibariki na kunifanikisha.
Say thank you, Jesus, for this day that you have given me to hear your word. You have called me in ministry that I may serve you in faithfulness, in everything that you help me and you bless me. And
Bwana Yesu, niko tayari
Jesus, I'm ready to serve you, to serve you with every cost that is needed for me in my life and my children and my family and my relatives, to serve you in the name of Jesus.
kukutumikia kwa kila gharama inayotakiwa kwa ajili yangu na maisha yangu na watoto wangu na familia yangu na ndugu zangu, tukikutumikia katika jina la Yesu. Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
Ministry is something that needs consistency.
Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
It needs persistence.
Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
Ministry needs persistence.
Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
Ministry needs persistence.
Ndio maana kwenye huduma haupaswi kuruhusu chochote wala yoyote ayumbishe maamuzi ya thamani uliofanya kumtumikia Mungu.
That's why in ministry, you must not allow anything or anyone To shake your decision of serving God.
Amen.
Amen.
Itafika hatua tutakuwa tuna wachungaji zaidi ya 500, zaidi ya 1000, watendakazi zaidi ya 2000, zaidi ya 10,000.
To reach a point we will have more than 500 or 1,000 pastors.
Sasa lazima ujue hii siri kwamba utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
So you must know this secret that
Hatuachi kutumika kwa sababu tumekwazwa, kwa sababu hatukuitwa na watu, tumeitwa na Mungu, na tunajua adui mkubwa ni shetani.
ministry is something of persistence. We don't leave ministry because we are offended. We are not called by people, but by God. We know our enemy is the devil.
Wakati wowote ule hutamani kuona tunarudi nyuma.
The enemy wants us to backslide.
Tunajua sisi ni sababu ya faida katika ufalme.
We know we are the reason of profit in the kingdom.
Kwa hiyo tukirudi nyuma tunamfaidisha shetani.
So when we backslide, we profit the devil.
Utumishi wetu ni jambo la kung'ang'ania.
In ministry, we persist.
Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
We persist in ministry.
Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
Serving God needs persistence.
Utumishi ni jambo la kung'ang'ania.
Serving God needs persistence.
Mwambie Mungu, nipe neema ya kung'ang'ana.
Tell God, give me grace to persist.
Nipe neema ya kung'ang'ana.
Give me grace to persist.
Nipe neema ya kung'ang'ana katika kutumikia wewe, katika wokovu na uchamungu.
Give me grace to persist in serving you, in salvation.
Omba kwa dakika moja ile ombi. Omba kwa dakika moja.
Pray that prayer for 1 minute.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu akupe neema ya kung'ang'ana.
Tell Jesus to give you grace to persist.
Akupe neema ya kung'ang'ana.
To give you grace to persist.
Akupe neema ya kung'ang'ana.
To give you grace to persist.
Akupe neema ya kung'ang'ana.
To give you grace for persistence.
Uyaone yote aliyokuahidia. Uyaone yote aliyokuonyesha.
For you to see all that he has promised you, that has been prophesied.
Uyaone yote aliyotabiriwa. Akupe neema ya kung'ang'ana.
Let him give you grace to persist in the name of Jesus Christ.
Akupe neema ya kung'ang'ana. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. May God give you grace. Akupe neema, akupe neema ya kung'ang'ana katika utumishi.
Mungu akupe neema, neema ya kung'ang'ana in his ministry.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Mungu, nipe neema ya kuendelea.
Tell God, give me grace to continue, to persist in salvation and in ministry.
Nipe neema ya kung'ang'ana katika wokovu na utumishi. Katika wokovu na utumishi.
In salvation and in ministry.
Nisiache kwa vyovyote vile.
Let me not stop for at any cost.
Nisichoke wala nisirudi nyuma.
Let me not be tired or backslide.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Simama kwa miguu yako, nyosha mkono wako juu kila mmoja.
Stand up on your feet, raise your hands.
Sema kila nilichokiomba kimekuwa katika jina la Yesu.
Say whatever I have seen has come in the name of Jesus.
Mshukuru Bwana Yesu, sema amen, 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 amen.
Thank Jesus. Say amen.